Karibu tena mtazamaji, awamu ya pili ya kipindi cha ZilizalaViwanjani siku ya leo, siku ya Jumanne, ambapo Ali Kauleni Hassan na jeshi langu zima hapa, Steven Mkangai, babake Nora na Ahmed Bahajj. Muda unavyozidi kusonga kwenye kipindi hiki, pia naye tutajua ni babake nani. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya kabumbu na Steven Mkangai alichokora kidogo akatuambia kwamba Sharks ni kama itakuwa inatabasamu kutoka Kasarani, tusiandikie mate, maana inajiandaa kabla ya kucheza na timu ya Asante Kotoko ambayo imesema kwamba imemaliza kazi. Sharks watakiona kimbembe. Aliyoko uwanjani Kasarani kufuatilia mpambano wa ligi baina ya Sharks na Sony ni mwenzetu Kevin, na anatupa taswira ya jinsi hali ilivyokuwa Kasarani. Kevin, hali namna gani, na tuchoree mandhari ya huko uliko?
Hassan, Kariobangi Sharks tayari imepanda hadi katika nafasi ya 6 kwenye jedwali la ligi kuu ya taifa baada ya kuilaza Sony Sugar mabao 2-0 katika ngarambe ya ligi kuu ya taifa ambayo imekamilika dakika chache zilizopita hapa ugani Kasarani. Mabao yote ya Sharks yalifungwa katika kipindi cha pili ambapo Henry Juma aliweka Sharks kifua mbele katika dakika ya 55, naye Harrison Mwendo akafunga bao la pili na kuipa Sharks ushindi wao wa kwanza msimu huu baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na FC Leopards katika mechi yao ya kwanza msimu huu wa mwaka 2018 na mwaka 2019. Lakini licha ya kupata alama hizi tatu muhimu na ushindi wao wa kwanza msimu huu, mkufunzi wa Kariobangi Sharks Willian Mluya anasema kwamba hajapendezwa na mechi manake hawakuweza kupata bao lolote katika kipindi cha kwanza. Naye mkufunzi wa Sony Sugar Peter Odhiambo anasema kwamba anailaumu safu yake ya ushambulizi wa kuweza kukosa kumakinika na angalau kupata bao lolote.
It was a nice game, yeah. We played a very tough team and we really enjoyed every bit of it. The hard part of it is that we've lost the game. Yeah.
You created a lot of chances and did not convert.
We had so many good chances. I think we have a problem in finishing. So we're going back to work on our finishing. And again, it was just a matter of small, small mistakes that has made us lose this game.
Your
The game was well balanced, But
lead striker, your captain, Enoch Agwanda, lives in Nairobi.
Yep, sound it maker.
How will you guys change to start off better and not risk it for the second half?
Any win, whichever win we'll get in Ghana, I'm 100% sure we're going to get a win in Ghana. Because they understand the magnitude of the match. Of course, they understand that we'll be playing away. But sometimes I believe playing away is much better than playing at home.
The update on Kapaito?
Not yet. But who knows? The angels might visit him tonight and you might see him in Ghana.
Lokale?
He's another guy the angels will visit. So be 100% sure that you might see them in our next match on Saturday.
Are they training or
Of course,
They play, chances of playing?
chances of playing. I would really wish that you attend my trainings. Basically, you're going to see it from there. Of course, I don't want really to be skeptical, but sometimes I leave it to the medics to give me the go-ahead. Of course, if they had told me to play because they have been training, I could have let them in today, but I was told to wait. So I
Kwa sasa Sony Sugar bado ipo katika nafasi ya 12 katika ligi kuu ya taifa wakiwa na alama 1 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Tusker katika mechi yao kwanza msimu huu. Na kwa Kariobangi Sharks kwa sasa wanaenda kujipiga msasa kabla ya kuelekea nchini Ghana kupambana na Asante Kotoko ya Ghana katika mechi ya mkondo wa pili raundi ya kwanza ya mashindano ya mashirikisho ambayo itachezewa kule maeneo ya Kumasi nchini Ghana siku ya Jumamosi. Ali Hassan.
Ni kushukuru vipi Kevin Kimathi kwa kutuchorea taswira jinsi hali ilivyokuwa uwanjani Kasarani, na nakutakia safari njema kurudi studioni, maana kutoka Kasarani hadi studioni na msongamano wa Nairobi na shamra shamra hizi za Krismasi na mambo kama hiyo, huenda ukafika hapa kesho. Lakini Ahmed, hebu angalia kuna hili linajitokeza kabla tujaangalia mambo mengine. Nakumbuka alipokuwa kabla hajacheza na Sola kutoka Djibouti. Mluya alionekana mnyenyekevu akisema kwamba vijana wangu, mchezo ni mgumu na watakia kila laheri, lakini ametoa kauli nzito sana pale kwamba tunakwenda kupata ushindi kule. Kisaikolojia nafikiri ataka kuwapa vijana wake wajiamini, haswa baada ya yule afisa mkuu mtendaji wa Asante Kotoko kusema kwamba Sharks ije na gunia la kubeba mabao.
Wao walisema kutoka kule Ghana kwamba tunatambua Gor Mahia peke yake na Kariobangi Sharks. Nafikiri pia ule ushindi wa kombe hili la ngao walipotandika Gor Mahia, na mbali na ushindi ule wa Asante Kotoko umewapatia nguvu maradufu, yani zaidi.
Naam.
Lakini baadhi ya mambo ambayo huyaogopa sana mimi katika maisha, kutojiamini sana. Unajua sasa hivi bado wao ni makinda vile vile, hawajabadilisha lile jambo.
Naam.
Wanatakiwa kweli awapatie moyo, lakini at the same time anatakiwa washauri kwamba lazima wajitume na wasichukulie kwamba mambo yatakuwa rahisi. Hata kwa Gor pia si haitakuwa rahisi vile.
Naam. Hata kwa Gor Mahia haitokuwa rahisi, ingawa wanaongoza 3-1. Wapinzani wao wana goli la ugenini Lobi, na hawa nao wenzetu tunajua wanahitaji lazima wafunge, maana wasipofunga mechi ikimalizika dakika 90 bila bao watakwenda matuta penalti dhidi ya Asante Kotoko ambayo inasema inaijua tu Gor Mahia na labda Ingwe. Sharks ni nani? Labda Mluya ataonesha Sharks ni nani. Katika masuala hayo hayo ya kabumbu ni kwamba mwelekezi wa shirikisho la soka duniani anazungumza Jacqueline Shipanga anasema kwamba Kenya ina uwezo wa kung'aa katika mchezo wa soka barani Afrika. Mwelekezi huyo ameyasema haya katika kongamano la FKF na FIFA ambalo limewapa wakufunzi mafunzo hapa nchini. Na naibu rais wa shirikisho la soka nchini Doris Petra ambaye alizindua kongamano hilo rasmi hiyo jana, naye amesema kwamba litaendelea kwa muda wiki moja na ni la kufana ajabu.
I can really tell you that Kenya women football is on the rise. The national team is already doing great. You almost qualified for the African Women Cup of Nations. That is brilliant. You are participating in CECAFA, COSAFA competitions. I heard that the national team also went to Spain. These are all deliberate attempts that will ensure that women's football is developed. Developed not only at international level, not only at national level, but also we want to see that it is developed regionally. And that's why we could see that the selection that was done, the people that could come here came with diverse challenges, diverse opportunities, diverse solutions. And I'm really hopeful that we are heading into the right direction.
What we want at the end is to have people coming out of here, going on to achieve success with the national teams, and we can go back and point to the little girls and say, you know, you can also be that.
Akimalizia kuzungumza, huyo ni afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la soka tunamuita Robert Muthomi. Madereva na mashabiki wa mashindano ya magari walipata burudani ya kukata na shoka kwenye mashindano ya magari yanayofahamika kama Archarana 4x4 Challenge yaliyoandaliwa mjini Meru. Mashindano hayo yaliwashirikisha madereva ambao hushinda kuonesha ubabe wa magari yao kwenye tope na barabara mbovu. Washindi wa mashindano hayo walizawadiwa mataji na vyeti, hii ikiwa ni himizo kutoka kwa wazazi kuanza kuwashirikisha watoto wao kwenye mchezo huo. Haya yanajiri huku Kenya ikijiandaa kushiriki mashindano ya dunia ya magari ya Safari Rally ya mwaka 2020 katika juhudi za kuimarisha ukuaji wa mchezo huo nchini.
Mara ya kwanza nilikuwa na panic, lakini vile nilifanya moja nikaona kumbe naweza.
I want to be one of the highest drivers in the whole world who will participate out of the country.
Kwenye mashindano hayo wanakwama, wanasukumwa, wanatoka kwenye tope. Jose Mourinho, Steve, amekwama, ameshindwa mtu wa kumsukuma kwenye tope. Usimamizi wa Man United umemsukuma nje ya klabu. Wewe angalia mechi 144 ameshinda 84 pekee. Tunazungumzia asilimia 58. Steve, Mourinho ni bora ukimlinganisha na David Moyes na Van Gaal, lakini mechi zake ni nyingi kuliko.
Mechi zake ni nyingi sana kualiko, na ulivyosema kwamba unaangalia Mourinho, historia yake ni historia imelinganishwa na makocha bora, mfano Arsene Wenger, mfano Ferguson, mfano unamwangalia kama Guardiola, Klopp, makocha ambao wanatambulika katika ulimwengu wa mpira.
Naam, kama
Kwa hivyo ukiangalia mechi zake ni nyingi, anawazidia mechi, lakini kilichomfanya Mourinho kuonekana sana ni vile vita na wachezaji wake. Wachane mechi anazopoteza, vita dhidi ya wachezaji, matamshi dhidi ya makocha wenzake, vita dhidi ya wasimamizi wa mpira. Kwa hivyo anavunja na kuzirusha sani.
Hata chupa za viwanjani.
Ni kocha mbwatukaji, na alivyosema Mwalimu Guru kwamba wale watu ambao wenye kiburi hufa vifo vya aibu, vinamwandama Mourinho. Mourinho hivi ninavyozungumza mpaka sasa, kile kivuli cha alimshika shavu Tito Vilanova akiwa Barcelona, alizikwa akitoka chozi.
Barcelona Real.
Aliambia Mourinho akiwa mgonjwa wa saratani amelazwa, Mourinho akataka kumsalimu akakataa. Lile chozi bado linambana Mourinho. Kwa hivyo Mourinho bado mikosi ni inambana ali.
Ahmed, anavyozungumza Steve kama Mourinho hajafanya jambo zuri, kama yani inaonekana mikosi na mwanda, labda hata mashabiki wa Juventus unakumbuka majuzi hawana raha naye na wakufunzi kama Arsene Wenger wamepapurana, Conte umeona pale, lakini Mourinho tunajua mpaka leo ni mkufunzi mzuri sana bwana.
Ni kweli. Mgala muue, lakini haki yake mpe.
Mpe.
Tunajua kwamba katika historia yake alivyokwenda klabu ya Inter Milan kutoka FC Porto na kutumia wale wachezaji aliokuwa nao kushinda kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Hayo si mambo madogo, ndio maana anapenda sana kujiita kwamba mimi ni yule maalum, mimi ni yule wa kipekee. Lakini katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza hakuna hata moja la kipekee isipokuwa labda mafadhaisho tu. Naam, kwa sababu tukiangalia hata hivi sasa Mourinho ana alama 26, yuko katika nafasi ya 6. Klabu ya Liverpool inaongoza kule alama ni 19. Haijawahi 19 haijawahi kutokea kuanzia mwaka 1991.
Pengo la alama 19.
Haya ni matokeo mabaya zaidi kwa klabu ya Manchester United. Mwaka 1991 kuna watoto walikuwa wanazaliwa hivi sasa na mashabiki wa Manchester sasa hivi itakuwa inawauma kweli kwamba rekodi zinakuwa mbaya. Alafu Mourinho ametumia takriban pauni milioni 200. Ametumia pauni milioni 200 kuchukua wachezaji 11. Yani kusema kwamba nataka timu yangu mimi mwenyewe, wachezaji ambao najua watanipatia matokeo. Yule bwana tajiri akienda akavunja benki, toa hela, lakini mpaka hivi sasa, mpaka mwisho Mourinho alinunuliwa mchezaji ghali zaidi duniani wakati huo, Paul Pogba, na juzi kakaa benchi pale.
Alafu anamweka benchi.
Na wajua sani pia labda kumalizia kwa shabiki wanasema kwamba ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Alivyotoka nani Louis van Gaal katika timu ya United hakuwa na raha. Alizungumza akauliza, Mourinho ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, tumefanya naye kazi pamoja, lakini kama alimwenda kinyume nyume, Van Gaal alikuwa ni timu nzuri kusema la ukweli. Matokeo hayakuwa mabaya vile, lakini Mourinho aliingia akachukua kazi wakati akiuongozeni. Inasemekana Mourinho na wakala wake walimchochea. Kwa hivyo alipoondoka alitoka kutoka na machozi ya sani. Ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga, na ile Mourinho hasa alimsaliti mwenzake yanamwandama.
Na sijui ni lini na wapi Steve atakuwa akimuita mtangazaji mbwatukaji, ndo hivi amekwenda. Kuna vilabu ambavyo pia vinasuasua, tunajua AC Milan, PSG imeponea angalau imefuzu hatua ya 16 klabu bingwa barani. Klabu kingine ambacho kimekuwa tabani pia ni Bayern Munich, mambo hayajawa mazuri kule. Na usishangae Mourinho atarudi, maana Mourinho ni Mourinho. Endelea kuzungumza nasi, tukirejea tutaangalia baadhi ya maoni yenu kuhusiana na hilo la Mourinho kutimuliwa kazi, na kuna wale washaanza kuotea otea kibarua chake. Naona Diego Simeone, Zinedine Zidane, naona wanatajwa pale. Arsene Wenger anaweza akarudi.
Pesa anaweza karudi, wajua wapo Pochettino, Conte.
Pochettino anaweza akachukua kazi. Kwa hiyo tusubiri tuone hali itakuwaje. Tunapumua kidogo.